Nitaanza haswa Uasin Gishu, sijui wapi. Amenijibu na si leo cause I was just thinking, do I discuss him or not? Cause I have not discussed. Ooh, wewe unajua Karungo wa Thang'wa, wewe unajua vitu ngati, my friend. Tukikuamulia tumekuamulia, but you did not mention my name on radio or TV because of course he is a coward. Anasemanga huyu mtu kuna kiongozi mmoja amefanya selfie, ameharibia Matiba jina. First of all, this is not a selfie, my friend. Selfie is for photos. This is called a talking head video. And the story that I give, and by the way, more are coming. The story I give is not actually about Matiba. It was not even actually about Kibaki. It was actually about Ndindi Nyoro and Kasongo. I mean, you cannot divert. Ati hatuwezi ongelelea Matiba cause hayuko ajitetee. Of course hayuko, but it is part of history. We cannot even ongelelea Kibaki. We will talk about them because they were leaders and they were good, good people. But vile Moi alifanyia Matiba, Matiba hakujua. That's why I'm feeling for Matiba. Matiba hakujua. Lakini wewe Ndindi Nyoro na Kasongo munajua munafanya nini. Na ndio maana ulisema utafanya mikutano huko huko Uasin Gishu, Bomet na wapi. Ulitaja tu kwa Wakale because that is what you have planned with Kasongo ndio akutafutie watu. But anyway, this is just to tell you I'm just about to release video part 2 and part 3. So ebu subscribe, ebu follow so that when I post them you'll be notified. You will be notified because hey, boss, hatuja kuongelelea man. But I want to tell you and I want people to know, hii chama imelaunchiwa ya PPK ni ya Ndindi, ingawa ilikuwa na mbunge wa Lari anaitwa Njuguna wa Kifri, alikuwa amechaguliwa na hiyo chama mwaka I think wa 2007 or something. The same party ilikuwa na ma MCA huko Makueni na wapi na wapi. So hii hatujaanza kuongea bro, hatujaanza hata kuongea tuambie watu wewe ndio deputy president wa Kasongo. Hatujaanza bro, hatujasema. Kwa hivyo wewe ukiingia chama ujue unaturorerwo kwa Kasongo in the near future bro. Hatujaanza hata kukudiscuss cause nikianza hizo video kukudiscuss the question will be ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Hey, je. And then ndio nikwambia watu walikuwa na script. Nani walimcongratulate? Alicongratulatiwa na watu wa UDA akina Ichung'wah, Dennis Itumbi, Karondo yule alituchapa kule Ol Kalou, ulimuona kwa TV ametangazwa. And then they realized, hey, bro, what have we done? Akaitisha press conference. Huu mtu tu ati wacheni kunicongratulate. Mimi wachaneni nami. My friend, hata mtoto amepata A, yule mwingine amepata E, huyu wa E ana congratulating wa A. Bora unakasirika ukicongratulatiwa na watu mmepanga na wao because you're guilty. Hata kule Ol Kalou after by election DCP ikapata over 35,000 vote. Yule mtu wa Jubilee alipata kura inatoshana na bei ya diesel, alipigia Kamau Sami Douglas na akamwambia congrats, hakumwambia usini congratulate. And then tena wakasahau ile mpango yao. Ichung'wah akaenda Murang'a akaambia watu wa Murang'a, it is your time to have a president. Huyu Ndindi mwenyewe akaitisha press conference kama usini congratulate, usiambie watu wa Murang'a, wewe kwanza ndio ulifanya Rigathi Gachagua atolewe. Sasa hizi ndio umejua bro. Bro, hatuja kuongelelea man. So I'm doing the next video. Nimeambiwa ile ingine sababu imeonwa sana over 1.2 million people. I do another one ya akina shosho wetu, akina mama wetu, ya Kikuyu. Yeah, so I'm gonna do part 2 of Kikuyu. And then part 3, it will be to tell you who Ndindi Nyoro is so that you understand before you do anything else. Now, ile story niliongelelea about Matiba. Unajua Matiba alichezwa bro. And I feel for that gentleman. And he didn't know. He didn't know. But Ndindi Nyoro knows. Unajua kwa hiyo video tuliambiwa ati sasa venye Matiba alifika alianza kutengenezewa mamikutano mbalimbali. Ametengenezewa mkutano mpaka Luhyaland, the Mulembe Nation. Na sasa akatafutiwa Shikuku. Shikuku ati alipatiwa 5 million. Hii 5 million akaambiwa enda utengeneze mkutano huko na uite Matiba. Alafu uongee na Kilunje. Wakati wa kuongelesha watu raia na watu wamejaa. Uongee na Kilunje ile deep, useme hivi. Guy. Huyu ni Matiba alichezwa hivyo. Shikuku alisema, na mimi nataka kama mko na hiyo clip yake mnitafutie. Ati Shikuku alisema sisi tuna support Matiba sababu ni mgonjwa na atakufa hivi karibuni, na akikufa mimi ndio nitakuwa rais. Harambee. Uwe. Na anasema na Kilunje. Watu wakapiga nduru. Vile walipiga nduru, akaangalia Matiba. Matiba ameketi hapo. Ameketi. Akamuuliza, ama ni aje mzee Matiba? Matiba akasema ni ukweli. Hakujua nini amepangwa. Sasa hiyo ilipangwa na Moi.
Tukaita Shikuku tukampatia milioni 5. Tukamwambia hiyo, go and convince some of the parliamentary aspirants to run with Matiba's party. So tukamwambia aalike Matiba kule aone vile anapendwa. So tukaambia Shikuku sema na Kiluhya ile ya ndani kabisa.
Mchague Matiba maanake ni mgonjwa, akikufa ni mimi nitachukua. Akasema bila halala. Sasa Matiba afuire. Alafu akauliza Matiba, si Matiba ni kweli? Matiba akasema ni kweli. But he did not know what agreeing to. Nasikia?
Yes. Si umesikia? Na sisi hatutaki kuongea tukiwa wazee, hatutaki kungoja mpaka tutoke kwa serikali ndio tukuambie Ndindi vile walikuwa wamepanga. Tunakuambia saa hii, right now. My name is Karungo wa Thang'wa and this is not a selfie, it's a talking video.